Ilikuwa ni utekelezaji wa kile kilichoongelewa chumbani kati ya Simba na waamuzi.
Kwamba ulikuwa ni utekelezaji.
Hawa waamuzi ili wachezeshe ligi kuu, wanasoma au kuna sehemu wananunua vyeti. Fedha jana ndio imefanya maamuzi ya jana kwenye mpira, sio sheria za mpira zile. Hakuna sheria ya mpira namna ile duniani. Jana Kisugu akasema yule refa kama kuna tuzo ya refa bora na yeye ajumuishwe. Sasa mwamuzi kafunika faulo, lazima kamba weka tuta.
Lakini kwani kuna ubaya kwenye
Penati, yeye yuko mita 30.
kaamua penalti?
Yeye yuko mita 30.
Do.
Hata kwenye gearbox hayupo.
Kawila, nyie mmeumia na matokeo ya jana.
Sana.
Kwa nini?
Ama naanga asiumia si mnafiki. Mimi mnafiki. Tumeumia sana.
Ile jopo la waamuzi wa jana unapewa nafasi ya kuwashauri na washauri.
Mimi wala hakuna ushauri, ni makofi tuna bakola tu. Mimi nashauri nini?
Nimekuja kumuona mzee wa Calling Calling Makawila, ye mwenyewe katika maeneo yake ya kujidai mtaa Nyamwezi pamoja na Lindi Mwarobaini Majungu ndipo mahali ambapo anapatikana. Na jana watani wake walikuwa wakimenyana na Mashujaa, mchezo ukimalizika kwa 2-1 ambapo Mashujaa wamepoteza mchezo huo, Simba Sports akaondoka na pointi 3 muhimu kabisa. Nataka nione Makawila alisikia ama ameona kitu gani kutokana na mchezo ule. Makawila, calling calling master.
Yes, yes. Na Calling Calling season 2 naona inaendelea.
Calling calling season 2.
Mwenye macho ambii tazama. Yes. Umebakia muda mchache wa watu kunielewa.
Yeah.
Yes.
Nini hasa umekiona kwenye mchezo wa jana?
Second half tulishuhudia mchezo mzuri ambao ulitawaliwa na mbinu za walimu pamoja na Mashujaa kujituma.
Hiyo second au first half?
Yaani first half nasema tulishuhudia mchezo mzuri ambao Mashujaa walionyesha wao kama walikubali kuwa team B na walikuwa wanatumia zile nafasi ambazo Simba, zile gap ambazo Simba wanaziacha kwenda kushambulia, na kwa bahati nzuri makosa aliyofanywa na defense line ya Simba ikawapa Mashujaa mapema bao la kuongoza kwenye dakika ya 5. Ni msifu mfungaji.
Ndio.
Yes, sio kila mtu anaweza kuwa na mawazo ya kupiga sehemu kama ile. Alimwangalia goalkeeper Simba, alikuwa switch off akapiga, ikapatikana goli la kwanza. Kwa hiyo tukashuhudia technical za walimu zikifanya kazi. Nilisifu benchi la ufundi la Mashujaa kumdhibiti mnyama kwenye ardhi hii ya nyumbani. Kwenye zile dakika 45 za kwanza ilikuwa kazi ndogo, lakini unaona Simba walikuwa hawajui wanatengeneza mpango gani wa kwenda kurejesha bao kwenye kipindi cha kwanza.
Ndio.
Yes, mimi binafsi niliona mchezo kwa upande kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ilikuwa ni utekelezaji wa kile kilichoongelewa chumbani kati ya Simba na waamuzi.
Kwamba ulikuwa ni utekelezaji.
Ulikuwa ni muda wa waamuzi kutekeleza kile walichokizungumza baada ya kutoka half time.
Kipi hicho? Wewe ulikuwepo wakati wanazungumza?
Asipochili.
Ile vocha.
Yani leo tena kama tunataka tu leo mpira wamekuja na utetezi wao na kwa kila kuongea na kwa baba baadaye nakubonyeza, lakini ile mwamuzi unaambiwa hata elewa alichokuwa anakifanya.
Kwa nini?
Kaamua penati, yeye yuko mita 30.
Kaamua penalti?
Yeye yuko mita 30.
No.
Hata kwenye gearbox hayupo. Mpira upo kule kwenye msimu, yeye yupo huko. Kafunika jamani. Mimi na swali najiuliza. Hawa waamuzi ili wachezeshe ligi kuu, wanasoma au kuna sehemu wananunua vyeti?
Kwamba una mashaka na elimu zao?
Inawezekana. Kama sio elimu zao, kama wanasoma, TAKUKURU wafanye kazi yao.
Sasa TAKUKURU anahusika vipi hapa?
Kwani wapo kwa ajili gani?
TAKUKURU taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Sasa kuzuia si unafanya kabla haijatokea? Sasa jana wewe umeonaje hivyo? Na macho yako umeonaje pa?
Wewe unaona kama kuna rushwa pale?
Takrima.
Kwa uamuzi upi ambao unakuonyesha kabisa kwamba hapa kuna kitu kimepigwa?
Refari hapa zawadi Simba penalti 2 kwenye mechi ya jana.
Zawadi.
Zawadi. Na kama kuna mtu anatakiwa afungie maisha kwa ajili ya kunusuru mpira, basi yule refari wa jana.
Kefa.
Kefa Kayombo pesa aliyopata jana akafungue genge. Akaendelea kuchezesha mpira, kuna siku anaweza akapata matatizo makubwa kwenye uwanja.
Kwamba kinaweza kikamkuta kitu.
Alikuwa anachezesha mechi kama yuko usingizini Chagamba, hayupo uwanjani.
Kwani kwa kipi ambacho kinasababisha mpaka watu wengi wamemlaumu sana? Ni zile penalti au kuna kingine?
Mpira wote umeongeza dakika 24 kwa mara ya kwanza naona. Kaongeza 6 zikachezwa 8. Kaongeza tena 15 zikachezwa 10. Sasa jamani, mpira huu ndo mpaka lini? Bana, sasa hivi nitakachokifanya Chagamba, nitakwenda kuvunja mlango pale kwenye ofisi ya Sheikh Yusuf.
Kwa nini sasa?
Kama hatoniita na kunikaribisha kwenye ofisi yake, nitavunja mlango mwenyewe, atanipeleka jela.
Kwa nini?
Ndio aone sasa habari hizi Chagamba kwamba siku na jambo nataka tulifanye. Waamuzi hao wanapewa hela, Simba na Yanga wanatoa hela mpira Tanzania. Hilo si wazi. Fedha jana ndio imefanya maamuzi ya jana kwenye mpira, sio sheria za mpira zile. Hakuna sheria ya mpira namna ile duniani.
Kwamba zile hazikuwa sheria.
Kilichokuwa kinafanyika jana ni refari kulihudumia lile pochi aliyopewa baada ya second half, kapewa pochi ndio kalifanyia kazi.
Kwa matukio yepi ukiachana na zile penalti za dakika za nyongeza.
Muda ulioongezwa, faulo zilizokuwa zinaamuliwa na penalti mbili zilizopewa Simba kwa ajili ya kupata ushindi.
Lakini wamelala sana wale mashujaa bwana.
Ndio dakika 26. Kulala sana dakika 26. Dakika 26. Wale wamelala kuliko wale Waarabu wanacheza hapa zinaongeza dakika 8 10.
Wale Waarabu wana balaa.
Sasa wale wameongeza dakika 15 zimechezwa 18. Wa kwanza kaongeza sasa zimechezwa 8. Ukijumuisha 8 na 16 zinakuwa ngapi? 24 hizo.
24.
Sasa ushakuona mpira unaongoza dakika 24.
Yeye tungekesha jana hivi.
Kwa hiyo msimu huu anakuona baadhi timu ndogo mpaka makipa anapewa kadi nyekundu. Wanachezesha muda akicheza na Simba tu. Simba anacheza na marefa, Yanga anacheza na wachezaji.
Kwa hiyo wameamua kugawana hivyo yani.
Huku Nobo huku.
Huko refa. Lakini tuzungumze, iwapo kama isingekuwa maamuzi yao matokeo yangekuwaje?
1-0.
Kwamba mashujaa angeshinda.
Kama fedha isingefanya, mbona zunguna unakatakata kona Chagamba. Fedha isingetumika 1-0.
Kama fedha isingetumika.
Yaani ungeachwa mpira na sheria zake ufanye kazi.
Kwani Makawila nyewe mmeumia na matokeo ya jana?
Sana.
Kwa nini?
Ama Yanga asiumia si mnafiki. Sasa mimi mnafiki. Tumeumia sana.
Mlijua kwamba ishapotea ile.
Baada ya mechi ile nilikuwa nataka nikufuate usiku nitangaze tarehe ya dabi.
Tayari.
Simba akanikata kilimilimi.
Kwa vipi dabi?
Sijui kama tutatoka dabi hiyo.
Mtacheza
Sasa atachezesha nani? Labda amuzi atoke Algeria.
Ila sio kwa waamuzi hao.
Kwa sababu si ndio pan.
Sio mmesema mnagawana, wanacheza na wachezaji au wanacheza na refa.
Sasa Kamara anaongea Kiswahili. Kamara anaongea Kiswahili.
Hela haina lugha bwana. Pesa haina lugha.
Simu zote zinakuwa kwa Mohamed siku unawapataje? Kazi tunayo dabi hii ishakuwa kwenye mazingira magumu kwa sababu na tutashuhudia mengi kwenye hizi mechi za mwisho.
Kwa nini?
Wala sio kwa Simba tu. Hata kwa Yanga. Tutashuhudia mengi Chagamba bana, sasa hivi uchezi mpira.
Lakini nyie si mnafanya kama kuwa mnajibizana hivi kwamba nini tumelipiza na sisi mechi fulani mlifanya hivi. Si ndio mnavyojitapa huku mtaani.
Na hapo ndo watu wanapotaka mimi wanipe masikio yao sasa. Mimi siwezi kutetea haya mambo. Yaani wewe usije ukajiweka kwenye nafasi ya kujua kwamba eti Mike ya Finance itamfuata Makawila leo refa kafanya matipwi dhidi ya Simba, Makawila atatetea, au refa kafanya matipwi dhidi ya Yanga, au Nobo katoa mkate Yanga ya Makawila atatetea. Wala usiniangalie kama unategemea mimi nitaongea upande huu. Mimi nanyosha kama rula. Simba na Yanga ndio wanaharibu mpira wa Tanzania. Nilikwambia Chagamba, hawa watu ndio wanaharibu mpira wa Tanzania. Na mashabiki wao ni kama wacheza ngoma. Sasa wewe utampelekea Mike jana Kisugu kamuuliza unaonaje maamuzi yao maamuzi, hata wewe unategemea atakujibu nini?
Kwamba Kisugu kwani angejibuje kwa?
Kidogo mara moja.
Na hiyo ndio kidogo.
Mara moja. Kwa mbali.
Na wenyewe ukiwauliza wana Simba wanasemaje? Si mmeshaulizana hapa?
Ubaya ubwela.
Ndio jibu hilo.
Jibu nyao jepesi. Nakwambia hii slogan mimi ninaichukia hii. Haina maneno mengi, anataka kama akinunua kufanya nini, yani haina maneno mengi. Ubaya ubwela, yani ubaya umerudi. Kwa hiyo ndio ubaya. Wamefanya ubaya ndio maana ameshinda, wanakubali.
Ila bingwa atakayepatikana msimu huu atakuwa amechoka. Atakuwa kachoka kweli kweli.
Yaani mbinguni wataenda labda na miguu minne. Kama kuna pepo imewekwa na namba bingwa haya, ingia mule. Labda avutwe na kamba au atembee na miguu minne.
Atakuwa kachoka. Hali ni mbaya.
Hata nywele hana. Ha, hii kazi ya msimu huu. Huku anafukuzwa wachezaji, huku marefa anafungiwa. Huku zinatoka nyekundu azeleki, huku zinafunikwa penalti hata. Kaka.
Kwani ile nyekundu hamjaielewa? Mbona kama yule alipoteza muda mara ya kwanza akapewa njano. Kapoteza muda kwa mara ya pili akapigwa tena njano na nyekundu. Vitu vya kawaida vile.
Basi haya. Refari ongera.
Kwa kipi?
Sasa ametekeleza ile kila alichopewa Chagamba.
Lakini mimi nayo tuna ushahidi kwamba kweli kapewa.
TAKUKURU natoa ushahidi. Natoa maelezo TAKUKURU maamuzi kama hajapewa hela. Sasa kama hajapewa hela maana yake afungiwe maisha, hatakiwi kuwepo kwenye mpira ajui. Wewe Chagamba bana, mpira Tanzania umeanza kufuatilia leo bana. Hawa haki na huko ndo anaharibu mpira Tanzania.
Simba na Yanga.
Na hii sasa ni mzigo anatushwa kichwani Sheikh Yusufu.
Sasa hata kama utaenda kuzungumza na Sheikh Yusufu ndio unachangia kwenye kuharibu zaidi. Kwamba naye aingie kwenye
Sasa ndio kama mbwai mbwai. Kama mbwai mbwai.
Why?
Wewe unajua ile maana kama mbwai mbwai?
Yale yale aliwalo naliwe, si ndio?
Unakuwa kama mashua, unaenda unakwenda upepo. Sitaki kubishana nao. Unatoka ya omu.
Unalegeza Joshi na Demani. Wewe utakubishana na hii mijitu ambayo na mitoto ambayo watu toka mwaka 35 wanacheza mpira Tanzania wapo. Wewe umekuja mwaka 2008 unasemaje? 35 na 2005 na 2005 kuna miaka mingapi? 2008 hapa hata mkapanda.
Mingi mno. Mingi mno.
Sasa na sisi tusibishane sana hawa na upepo wanaenda nao, tukataka sisi tucheze kama Uingereza au kama ligi ya Saudi au kama ligi inafanyika Alkaba. Sasa siku nakwambia
Kwani wana Yanga mmeumizwa sana na matokeo ya jana?
sana.
Kwa kipi mechi ilikuwa sawa kwenu?
Wanaangalia. Nakwambia nilikuwa nataka nizungumze nitaja ya dabi. Sasa umekatisha kiu yangu imeisha njiani sikutaje. Sasa utataja tarehe ya dabi mnyama kishaua goli mbili. Yaani Simba sasa wanachokifanya na hao wanakwenda mule mule ambao wenzao wanapita. Washindane huko. Sasa hivi tena hakuna kushindana uwanjani kwenye hizi timu mbili. Ukiangalia matokeo yao ya ligi kuu haya, hawashindani uwanjani tena. Wanashindana nani anatekeleza vizuri, naye anatumia pochi lake vizuri kwenye upande alioegemea. Ndio maana nakwambia huyu anaongea na wachezaji, huyu anaongea na waamuzi. Yaani hii nao kuna mtu anaikataa hii jamani.
Ile penalty ya pili ile.
Umeanza kusilimu. Mimi nashukuru.
Ile penalty ya
Utasilimu tu Chagamba, yaani utasilimu tu.
ile kama ilisogeza hivi.
Hii ni Chamber Squad. Mwamuzi kafunika faulo, lazima akamba weka tuta. Sasa mrefaria mwamuzi anachezesha, anasima kitochi kwenye mfuko. Kasika vibration, akaangalia hivi. Anaona M-Pesa. Akaambia kama umeweka faulo, weka pale. Refa apiga faulo. Pie, akaweka hapa. Yule refa pembeni akamwambia kama umepuliza faulo, weka pale kwenye kitunguu. Ile miguu ya Kapombe yote na mpaka simama kama hivi, kama mtu kachuchumia kitu kiwana na kipata ipo kwenye mstari. Shomari na yeye penalti ya sita hii anawasaidia.
Penalty ya sita hiyo.
Watu wanamwangalia Kibu Denis. Baba Esther mjanja mjanja.
Mtoto wa mjini huyo.
Anzia kwa penalti ya JKT. Pale pale complex alifanyaje? Mpira uko Sinza. Yeye kadondoka Bagamoyo. Kama kavunjwa kiuno. Kakatika hapa kama wale wenzetu wanavokaa kwenye bodaboda kadondoka hivi.
Shomari.
Refa hajaangalia mpira ukamwangalia Kapombe anasema eka pale.
Kwa hiyo suluhisho la haya yote ni nini? Tuendelee kuishi humo humo au inakuwa?
Kuna kazi kubwa ya kufanya. Nafikiri sasa umefika wakati nchi yetu na tuiombe Mungu ibariki mashabiki wenye asili yangu akipatikana hata 30 wanaweza kutusaidia kidogo. Wale ambao kidogo wanahitaji radha mpira. Unajua mimi nahitaji Yanga ichukue kombe, lakini nahitaji radha mpira. Na radha mpira inapatikana pale ambapo waamuzi wanatekeleza majukumu yao. Ndio utashuhudia radha mpira. Na ndio maana Chagamba mimi leo Simba hawezi kumpiga goli tatu mtu pale alafu maamuzi ya mpira refa katekeleza sheria ikaja hapa nikakwambia leo Simba hajashinda, lazima nitapongeza kwa sababu sheria zimefuatwa na mpira umekuwa na ladha. Yaani tusitegemee eti leo Yanga anacheza mechi kama ile na Singida Black Star, chaja anasimama anasubiri ndio aende kufunga. Mimi nije hapa nibonge, sio kweli, lakini siku ikitokea Yanga imeshinda na tumepata ladha ile alichokifanya tukalipe kiingilio. Sisi tunadhulumiwa Chagamba, ambao wadhulumiwi ni kina Kisugu, kina Godi Yanga.
Ambao
Kina Kisugu kina Godi Yanga hawadhulumiwi.
hawadhulumiki vipi?
Hawadhulumiwi kwa sababu wao ni wacheza ngoma, wanataka timu zao zishinde tu kwa mazingira aina yote. Lakini sisi wapenzi wa mpira ambao tunatoa pesa zetu, siku tunaiangalia Simba, siku tunaiangalia Yanga, ndio tunadhulumiwa kwa sababu kunakuwa hakutekelezwi sheria za mpira. Sasa unapataje ushindi wa aina hii ukafurahia wewe kama mtazamaji? Ili ufurahie inatakiwa uwe mshabiki wa timu ndio utafurahia. Lakini kama mtu unapenda soka utakuwa ufurahii kwa sababu kama tunaweza kukosoa matukio yakitokea kule Ulaya, ukimfuata Kisugu kuna matukio Liverpool kabeba anachambua vizuri sana. Ukimfuata Goli Yanga au mwalimu Yanga ukamwambia bana unasemaje leo mechi ya Liverpool, atakwambia yule mwamuzi wa leo. Sasa mfuate yeye umwambie bana unasemaje kuhusu Noba, atakwambia wewe kipa namba 1 Tanzania. Jana Kisugu asema yule refa kama kuna tuzo ya refa bora na yeye ajumuishi. Sasa
Lakini kwani kuna ubaya kwenye hiyo kauli? Alichokiona yeye.
si alichokiona anachokipenda Chagamba atakuamba makofi. Alichokiona anachokipenda. Mbona anachokipenda yeye kwamba Simba ishinde tu kwenye mazingira yote. Kwani watu washangilia goli la Baka hapa kana mkono. Kama sasa ile hivi kama basket.
Sema ile ya kiufundi.
Asubuhi kuna mtu akaja tumechinjia huku. Hata hujachinjia huku, umeuchinja mpira huku. Sio umechinja wewe huku.
Yaani kama baada ya ile goli la Baka kuna mtu alikuja.
Tumechinjia huku, nikamwambia, nikamkumba na Yanga mwenzangu. Nikamwambia hatujachinja huku, tumeuchinja mpira Tanzania huku. Wewe sio Yanga. Nikamwambia kutoa mindandai sio kuwa na hoja nzuri. Lazima tupate mashabiki ambao wana timu napenda ishinde, lakini kidogo naangalia na mazingira ambayo timu imeshinda. Kwa hiyo mechi ya jana kipindi cha kwanza tulishuhudia mchezo mzuri, lakini waamuzi kwa testi zao waliamua kuharibu mchezo wao kwa ajili ya kuinufaisha Simba. Kwa hiyo Mimi nimeona mchezo kwenye mazingira hayo, nisiwe mnafiki. Yes. Yeah. Na ujumbe wangu ni kumtaka Sheikh Yusufu sasa mwakani kama mbwai mbwai na niende pale tukasaidiane. Kuna vyuma vitatu au vinne nimeviona kwenye mashindano ya Afrika, nikamshauri tukatie fedha kama kweli tuna shida na mpira, lakini baada ya kutia fedha kwenye hivyo vyuma tuondoke na kama mbwai mbwai mwakani na sisi tuweke moto kwenye pumba.
Lakini kwa kifupi ni kwamba nyie mmeumizwa na matokeo ya jana ya Simba.
Matokeo ya jana Simba, mimi kama na Yanga siwezi kushangilia kwa sababu ni mpinzani wangu na ndo title contender mwenzangu nagombana nao bingwa.
Wana Yanga mmeumizwa.
Kwa hiyo lazima niumize na matokeo kama mshabiki, lakini pia naumizwa kama mdau wa mpira kwa waamuzi kushindwa kutekeleza sheria na kutufanya sisi ambao tunapenda ladha mpira uwanjani tushuhudie kile ambacho kinatufanya tutoe pesa zetu ambazo tuna make bukubuku kwenye vibubu kwenda kuziangalia hii michezo. Kwa hiyo waamuzi, sisi tunataka ladha mchezo, kwa hiyo mjitahidi kwenye kutekeleza sheria na msichukue fedha hizi mnazopewa mnaharibu mchezo, na sisi tunakosa ladha ya kile ambacho tunapenda ukiona uwanjani kama mashabiki wa soka.
Kwa kifupi, kama unakutana na ile jopo la waamuzi wa jana, unapewa nafasi ya kuwashauri, unawashauri nini?
Mimi wala hakuna ushauri, ni makofi tuna bakola tu. Mimi nawashauri nini? Mimi ukinipa wale saizi na niko Segerea, sento shanitoa hivi.
Uko Segerea.
Segerea asubuhi tayari shanda Segerea. Wale unapiga makofi wote wale watatu. Sasa wale unawashauri nini? Wewe unamshauri mtu ambaye unamwona kabisa anafanya biashara wazi. Unatia makofi wale, unakamatwa kwa sento, asubuhi unamkia jela.
Basi.
Hakuna kingine, unawashauri nini sasa? Wewe unawashauri nini?
Haya bwana, mimi niko na Makawila mzee wa Calling Calling, tukazungumza kwenye kile ambacho kimetokea jana kati ya mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa ambao matokeo yake ni 2-1, Simba akiondoka na pointi zote tatu muhimu dhidi ya Mashujaa. Je, ni muhimu kweli?
Muhimu zile, na ndio maana zimefanyika mipango ya ubaya ubwela. Pointi ni muhimu sana.
Yaani mlitaka muharibu furaha ya watu ya nusu finali kwenda finali kweli?
Yaani na kidile mwali kingaanza kupoa poa.
Na ungefurahi wewe?
Ni kama kaida yangu Chagamba nakwambia. Mimi Simba akipoteza wewe nitafuta hata usiku. Jana ningetangaza tarehe ya dabi rasmi na bodi ya ligi ingefuata hii. Si umeona jana nimesema mtu aondoke saa 4 tukajiuzuru.
Nani huyo?
Simon Patrick yupo Yanga saa hizi.
Wacha wewe.
Kaondoka na bado. Bado nitakuwa napiga msumari kila sehemu ambazo naona zinadegadega kwa ajili ya manufaa ya timu yangu. Mimi sio timu yangu tena, mimi napiga misumari. Yule mwanasheria kafanya jambo la maana. Kujiuzuru ni moja kati ya wanasema kati ya nini, wanasema kati ya uwajibikaji. Kwa yule kafanya sifa ya kiongozi bora, amefanya uwajibikaji.
Sifa kiongozi bora.
Na saluti kwa Simon Patrick na viongozi wengine wakishindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwenye nafasi zao, wamwige Simon Patrick. Huyu ni kiongozi bora mwenye mfano wa kuiga, na mimi nimpongeze kakaangu Simon Patrick. Mungu akubariki sana, umeonyesha dira ya uongozi bora kwenye mpira wa Tanzania na hasa kwenye taasisi ya Yanga Afrika.
Shukrani sana kwa kunifuatia mimi pamoja na mzee wa Calling Calling Makawila.